Asante sana ndugu yangu Steve Nyerere. Asante pia msemaji wa waigizaji Tanzania Jimmy Mafufu. Wataalamu wakizungumza hautakiwi kuongeza neno. Acha neno la wataalamu liishi na watu wajifunze kupitia wataalamu. Tumesema ni documentary ya kuelezea msimu wa kihistoria ulivyokuwa, na hapa muelewe vizuri ndugu zangu waandishi wa habari, sio documentary ya kueleza historia ya klabu ya Young Africans. Ni documentary specific ya kueleza msimu wa kihistoria ambao tumeupitia, msimu wa 2022/23. Historia ya Yanga iko wapi? Tumezungumza kuhusu msimu mmoja, documentary yake. Historia ya Yanga iko wapi? Klabu yenye miaka 88. Tumezaliwa tumeikuta, wako watu pia watakuja kabla yetu wataikuta hii klabu. Historia yake iko wapi? Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa kushirikiana na viongozi wake wa kamati ya utendaji, hili jambo wamekwenda kulijibia. Uongozi wa klabu ya Young Africans pia unaandaa kitabu cha historia ya klabu ya Young Africans, na hili watashirikishwa waandishi nguli Tanzania. Waandishi nguli watashirikishwa kwenye kuiandaa historia ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa Jumatatu tunakwenda kuzindua documentary ya mafanikio ya msimu wa 22/23, alafu mradi mkubwa wa kuja kuizindua historia ya klabu ya Young Africans upo jikoni, na inshallah panapojaliwa tutakuja kuuleta kwenu ili mashabiki wanachama Young Africans kokote pale wawe na nafasi ya kuijua klabu yao ilipotokea, yaliyopitia mpaka hapa ambako tumefikia. Hapa nichukue fursa hii pia kumkaribisha sasa mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa azungumze kidogo, atuambie jambo lake ambalo yuko nalo, alafu nitakaribisha maswali matatu manne mpaka matano, kisha tutafunga hafla yetu. Karibu sana mkurugenzi.
Asante ndugu yangu msemaji wetu Ally Kamwe, lakini pia niwashukuru waandishi kwa kuweza kufika siku ya leo kwa kuitikia wito wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya kufika siku ya leo, lakini pia kwa kipekee kabisa nishukuru benki ya NMB kwa kuwa na sisi, kwa kutuunga mkono, kwa sababu kama mnavyofahamu NMB ndio benki bora Tanzania, na si kwa kusemwa tu, lakini kwa ushahidi ambao umekaririwa na umehifadhiwa. Taarifa zinasema kwamba ndio benki bora kwa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo benki bora imeshirikiana na timu bora, benki kubwa imeshirikiana na timu kubwa katika kufanya mambo makubwa. Kwa ni jambo la kuwashukuru sana sana sana. Lakini kama walivyosema ndugu zangu waliotangulia kuzungumza, sisi kama uongozi wa Yanga utakuwa ni uchoyo wa fadhila kama tutawashukuru tena ndugu zetu katika tasnia hii ya filamu ambao wamewakilishwa hapa na viongozi wao kwa mawazo yao chanya na muongozo ambao umetufikisha katika kuiandika historia hii. Kama alivyosema msemaji wetu, klabu ya Yanga inaongozwa na viongozi weledi, sio tu wasomi, maana unaweza ukawa msomi na ukawa sio mweledi. Viongozi wasikivu, lakini wenye kushirikisha nyanja mbalimbali. Klabu yenu hii au klabu yetu hii ina watu wa aina zote, watu wa aina zote kabisa, katika fani zote kabisa. Mimi kama mkurugenzi wa wanachama na matawi nikiangalia katika kanzi data yetu, unajivunia kwa utajiri wa watu tuliokuwa nao. Kwa kila jambo makususi tunashirikiana na watu makususi. Tuna wanasheria nguli kabisa, tuna madaktari wabobevu, Tuna mainjinia waliopitiliza, tuna wahasibu wenzangu hawasemeki, tuna wanahabari, tuna wana michezo, tuna wana wasanii. Kwa hiyo ilivyokuja swala hili la filamu, kwanza ilikuwa ni katika msukumo wao, lakini tukasema kila jambo mpe mwenye kuliweza. Kwa hiyo niwashukuru tena public hapa kwamba mawazo yenu tuliyafanyia kazi na mmefanya kazi nzuri sana, na huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa mambo makubwa sana sana sana. Sisi kama viongozi chini ya kiongozi wetu mkuu Rais Engineer Hersi Said tumekusudia kuweka alama. Kama alivyosema msemaji wetu, hakuna atakayeishi milele katika Yanga. Sisi tuna wakati wetu utapita, watakuja wengine, lakini tuwatengenezee msingi imara wa kuja kusimama. Tukiondoka waseme walikuwepo, kulikuwepo na kizazi ambacho kilifanya haya tunayoyaona. Kwa hili ni jambo la kushukuru. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kwanza nitampokea mwanachama mpya sasa, kuonyesha kwamba uhai wa timu hii ni wanachama, na kila siku wanachama wanajiunga na klabu yetu. Tunapopata fursa ya kuwathibitishia, basi tunafanya hivyo. Kushoto kwangu pembeni kabisa kule, kama alivyotanguliza kusema msemaji wetu, tuna binti mrembo kama anavyoonekana. Sina haja ya kumuelezea, kila mtu anaona. Ameingia rasmi siku ya leo katika klabu yetu. Nikisema rasmi kwa maana kwamba amekuwa mwanachama rasmi. Na hii pia ni kuambia ndugu zangu wale ambao bado ni mashabiki au ni wapenzi, sisi tumefungua utaratibu ambao unakupa thamani zaidi. Na tuliposema tujiandikishe, tujisajili, tulipe ada zetu, tuwe katika kanzidata ya klabu, moja ya faida ni kutambuana. Sasa matukio kama haya yanakuja, tunafahamu wanayanga tuko wengi, lakini tutaalikana wale ambao tunatambuana rasmi. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaenda huko katika kuzungumzia utaratibu utakavyokuwa, kwanza nichukue fursa hii bila kuchelewesha, maana kuna mambo hatakiwi kucheleweshwa bwana. Kama vile chakula kishakuwa tayari inatakiwa kiliwe tu. Mtu akifariki anatakiwa azikwe. Kwa hiyo mwanachama anapokuwa tayari kuwa mwanachama anatakiwa apokelewe papo hapo. Kwa hiyo nitamuomba ndugu yangu hapa msemaji tushirikiane nayo kuweza kumkabidhi kwanza kielelezo. Jezi hii hapa tumeleta makususi kwa ajili yake, auonyeshe umma kwamba sasa yeye rasmi amekuwa mwanayanga, na kwa kutumia mfano huo, kupitia mfano wake, kuwakaribisha na wengine wengi ambao kwa sababu moja ama nyingine wanakuwa wanasita au wanasubiria kwamba kila wakati ni wakati sahihi wa kuwa mwanayanga rasmi. Kwa hiyo nitamkabidhi jezi hapa. Karibu sana kwenye klabu ya wananchi. Ukiwa na jezi hii kuna mambo makubwa sana kwanza utayapata, yaani hata hadhi yako ya uraia inakuwa tofauti.
Kule alikuwa anateseka sana.
Ukiwa na jezi hii bwana, utaepukika na mambo mengi sana ya hovyo hovyo.
Ya, nimesikia hilo.
Karibu sana.
Nasikia ukiwa na jezi bwana, hata mkopo unakuwa rahisi sana. Kila kitu kinakuwa bulbul. So mambo
Alafu kule mwanamke mzuri ulikuwa peke yako.
hicho pia ni kweli, kila nikiangalia kushoto hapana, sijioni watu kama mimi ninaofanana nao, mbona sioni jamani? Nikaona nitazeeka huku.
Uko wewe na mama Boko.
Nikaona huku nitazeeka. Mpaka sasa naona nimerudi nyumbani, niko sehemu sahihi kabisa kabisa kabisa. Unajua eh? Afu raha ya Yanga bwana ni raha bwana. Unajua raha yake nini? Kuna mtu kaniambia pale eti Ulipovaa hiyo black hapo ungevaa njano ungekuwa kama Brazil hivi. Nikamwambia kwani nikivaa ile rangi nyingine ya kwaje, alisema eti mganga kienyeji. Nikaona na Jimmy umethibitisha hili. Kwa hiyo
Hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Sasa turudi kwenye tukio letu. Msemaji amezungumza kwamba siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 usiku katika ukumbi wa Cinemax pale Dafri Market ndio tutazindua tamthilia, documentary yetu, documentary film. Klabu imeweka utaratibu wa kuwaalika wadau mbalimbali. Kama nilivyosema, klabu hii ina mjumuisho wa watu wengi. Kwa hiyo tumezingatia makundi yote ambayo kwa namna moja ama nyingine watapata fursa hiyo ya kuja kuwawakilisha Watanzania waliokuwa wengi ambao ni mashabiki, wapenzi na wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo klabu itatoa mialiko. Si vizuri ukazamia, manake kutakuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo kulingana na utaratibu uliowekwa, kila ambaye anastahili au amepata bahati ya kupata mwaliko huo utamfikia. Na hapa nichukue fursa hii kuambia wanachama wenzangu, wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, moja ya faida kubwa sana ya kuwa mwanachama rasmi ni katika matukio kama haya. Tunafahamu hakuna ukumbi, hakuna eneo ambalo lingeweza kuwabeba wanachama wote ambao wameandikishwa au wamejisajili, lakini tutatumia vigezo mbalimbali. Tuna matawi yetu ambayo yapo nchi nzima. Matawi haya pia yanaenda kwa ukubwa tofauti tofauti. Kuna matawi machanga, kuna matawi makongwe, kuna matawi makubwa na matawi madogo. Kuna matawi yaliyokidhi vigezo rasmi vya kuwa matawi rasmi, kuna matawi bado yanaendelea kuandikisha wanachama. Kwa vigezo hivyo tutawafikia wanachama kwa idadi ile ambayo itakuwa imetengwa. Na siku hizi sisi ukiingia tu, ukifungua laptop yako, ukilogin kwenye database ya Yanga, unamjua kila mwanachama anaishi wapi, namba yake ya simu ni ipi, tunaweza kuwasiliana nao mmoja baada ya mwingine. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Sidhani kama kuna klabu leo hii inaweza ikasema tuna wanachama labda 70,000 wote majina yao haya, huyu anaishi sehemu fulani, namba yake ya simu hii, barua pepe yake ni hii, kuweza kumfikia. Kwa hiyo tutatumia utaratibu huo kuwafikia wanachama ambao wanastahiki au tumeona kwamba wanafaa kupata fursa hii. Haimaanishi kwamba wengine hawafai, lakini pia kwa ufinyu wa nafasi. Lakini ukiangalia siku ya Jumatatu ni siku pia ya kazi, lakini tukio hili litafanyika kuanzia majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo pia tumezingatia availability ya watu hao pia. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka wakati huo mialiko itaendelea kutolewa kwa kupitia makundi mbalimbali ambayo tunaamini kabisa watakuwa wawakilishi sahihi. Sasa baada ya kuzindua documentary hiyo, kitachokufuata ni kwamba Watanzania wako wengi wanataka kuiona, wataipata wapi? Ndugu yangu hapa Jimmy alidokeza kwamba tutaipeleka kwa public sasa kwa ajili ya matumizi ya umma. Itapatikana kupitia katika application ya Azam Max pay per view kwa gharama ya shilingi 2500. Ni gharama rahisi sana. Naamini mimi hakuna mwana Yanga ambaye atashindwa kuipata shilingi 2500 na yeye kuwa sehemu ya historia hiyo. Sitaki kurudia ambacho maudhui yake yaliyomo ndani mule, lakini kuna mambo mengi ambayo ukiyaona kwanza uta appreciate kazi inayofanywa na utakuwa mwana Yanga zaidi, kwa maana kusema kwamba lazima na wewe uwe ni sehemu ya mafanikio. Kwa shilingi 2500 kupitia Azam Max itapatikana documentary hiyo. Taratibu nyingine zinaendelea kuwekwa kuangalia ni katika maeneo gani mengine pia tunaweza tukaipeleka documentary hiyo ili kurahisisha upatikanaji wake. Na hapa tunazungumzia mambo ya quality, ile Huwezi kupeleka sehemu ambao hairuhusu kutokana na quality yenyewe. Hii documentary imetengenezwa kwa quality kubwa sana. Wenzetu wa Azam kama mnavyofahamu ukubwa wao, wanaweza ku accommodate quality hii. Lakini pia klabu bado inaendelea kuangalia taratibu nyingine na tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo wanayanga wote, wanachama wote, mashabiki, wapenzi ambao mko kwa mamilioni, fursa sasa ni hii. Na kwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, na wewe umekuwa katika sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa kutoa 2500 kupata access ya kuona documentary hii, kwa sehemu umechangia maendeleo ya klabu. Klabu hii inaendelea kukua kwa kasi sana. Tuna miradi mingi sana ya kufanya. Huu pia alikuwa ni mmoja wapo, tumewaletea wanachama kwa kuweka historia pamoja, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa mwanachama wa Yanga unanufaika navyo. Nisiwe mzungumzaji sana, tumezungumza ya kutosha. Niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Nitamrudishia afisa habari akaribishe labda maswali mawili matatu ili tuweze ku wind up, kwa sababu Jumatatu sio mbali na kuna bado maandalizi mengi inabidi tuyafanye kuhakikisha kwamba kila atakayekuja pale sio tu anapata historia ya kuangalia documentary, lakini ile siku yenyewe inakuwa pia ni siku ya kihistoria. Asante.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.